Karibu Umeme Tech. Leo tutajifunza size za cable na size za fuse au niite size za MCB, yani kwamba current za MCB kulingana na circuit husika. Kwa hiyo utaangalia circuit mbalimbali, circuit kubwa na circuit ndogo. Kwa hiyo utaangalia mfumo wa wali nzima kiujumla, wali zote tutazifahamu kwa kina. Tukiongelea umeme tunaongelea nini hasa? Tunaongelea kwamba ni nguvu hiki umeme inayosukuma, ni nguvu ambayo inasukuma mtiririko wa umeme, nguvu ambayo inaita ni force ambayo ndo voltage. Mfano wa picha hapa unamuona kuna farasi. Kwa hiyo ni mfano wa hiyo nguvu, ndo hiyo voltage yenyewe tunazungumzia. Ukiangalia kwenye picha hapa ni kama kuna tundu, huu wa nje ni waya, alafu kuna kama kajitu kanataka kipenye kwenye huu waya, alafu huyu farasi anamsukuma, au ni ng'ombe tuseme, anamsukuma huyu mtu aweze kupita atokee upande wa pili. Wakati huo juu kabisa kuna mtu anavuta kamba na bana ule waya. Sasa hii maana yake ni tunaongelea kwamba umeme ni nini? Umeme unajumuisha vitu vitatu. Kuna mtiririko wa umeme ambao ndio electrical current, na nguvu ya inayosukuma umeme inaitwa electrical force, EMF, ambayo ndo voltage, electromotive force ambayo ndo voltage au ndo potential difference. Kwamba tukiongelea umeme tunaongelea kwamba mtiririko wa umeme, kwamba current ukiwa unapita katika conductor ambayo inakuwa nani ni cable yetu ile, inakuwa ni direct proportion na ile nguvu inamsukuma. Sasa hiyo ndio inakuja kule kuleta formula ya ugunduzi wa formula mbalimbali za kiumeme, ndipo unabaini kwamba huu waya una resistor kiasi gani, au waya utatumia current kiasi gani, au waya utatumia voltage kiasi gani. Ila sana sana ni current, kwa sababu voltage maana yake inakuwa mara nyingi ndio ile ile, ila inachobadilika current kulingana na anaipa, kwa sababu current ndiye anaipata changamoto kulingana na aina ya resistor iliyopo katika hiyo waya, ambayo ndio cable au ndio conductor. Sasa leo nimekuja na nyaya tofauti tofauti na utumie kiasi cha current gani katika circuit yako, kwa sababu na hapo tumeshazingatia mfungaji wa circuit zote za link circuit, mfano katika na radio katika upande wa socket, upande wa series pale, upande wa lighting circuit, yani kuzingatia kila kitu kama radio na link, kwamba ile moja inakuwa circuit zizidi 6, nyingine inatakiwa circuit zizidi 12. Sasa tumeshaziangalia zote, kwa hiyo tumekuja na table maalum kwamba kama ukitumia wire 1.5 current itakiwa fuse yake itumie kiasi gani. Kwa hiyo tutaangalia size za waya ambazo ndo conductor au cable, na aina za nyaya ziko tofauti tofauti. Kuna kama hizi za solid, kuna hizi wanaziita standard wire, hizi wengine wanaziita za chenga chenga. Pia aina za waya zinatofautiana kwa aina ya insulator, yani ile shati lake au gamba la nje la ule waya. Kuna kuta zingine ni za double core, kwamba zingine single core kama zilivyokuwa hii, kwamba kila waya unajitegemea kivyake na nguo yake. Zingine unakuta ni vazi moja, yani zimefunikwa zote, Zimekuwa double. Nyingine unakuta gamba lake nje inakuwa ni gumu kwelikweli, ndio zile armored cable zinazotumika mara nyingi katika kupitisha nyaya chini ya ardhi au underground cable. Zile insulator yake unakuta ameweka kuna steel, kuna vitu kibao kwa ajili ya kulinda huu waya usipate madhara au usichubuke kabisa wala usikutane na waya mwingine. Kwa hiyo aina za nyaya ziko za aina tofauti tofauti. Sasa twende moja kwa moja tuzifahamu. Kwa hiyo utaangalia pia na aina za fuse na matumizi yake, maana hapo utazifahamu aina za fuse na MCB zile ambazo na matumizi yake, kwamba je, fuse gani si ngapi itumike katika saketi ipi? Je, ipi itumike katika kufungia mota, ipi itumike katika kufungia wiring ya taa, ipi itumike katika kufungia pampu, ipi itumike katika heater. Tutaziona hapa hapa. Tuendelee sasa. Waya unaweza nani size yake unaweza ikatumia standard za ki wenzetu wa Marekani wanaita geji ya maneno geji, wakawa kuna geji ya 3, geji ya 6, geji ya 8, geji ya 10, lakini yenyewe kwamba ni tofauti, yaani hii hatutumii sana, lakini tuziangalie angalau kwa uchache tu ili tupate tu utaza, usije ukashtuka ukakuta waya umeandikwa geji au umeenda sehemu ambapo sasa nyaya hazitumii zile sentimita zinatumia za geji, usije ukashtuka. Kwa mfano wa geji hizo ni hizo hapo, kuna 3,0 1,0, kuna 3, kuna 6, kuna 8, kuna 10, kuna 12. 12 ni sawa na 2.5, alafu 10 ni sawa na ile 4 mm, hii 8 ni sawa na 6 mm. Kwa hiyo zinatofautiana. Hii 6 sasa na 10 au 15 mm. Kuna 3 ndo hiyo inazidi kupanda, ina maana hiyo inaenda kule kwenye 20, 25 mm. Sasa tuachane na hii, si ikakuchanganya. Tuna moja moja standard ambazo tumeshazizoea. Standard ambazo tumeshazizoea sisi kuzitumia, ambazo zinakuwa katika mfumo wa milimita, ambao unakuwa sentimita, lakini kwa katika upande wa milimita vile vipimo vidogo kabisa, kwamba waya mdogo kabisa ambao unatumika katika umeme unakuwa ni 1.5 mm. Sasa zile za chini 0.5 hazitumiki sana kwetu sisi. Sisi tunatumika katika upande wa watu mawasiliano, telecommunication, sijui simu, sijui nini, mambo ya TTCL ndio tunatumika, lakini sisi waya tunaanza kuanza nao ni wa 1.5 mm, ni mdogo kidogo. Wenyewe unatumika katika lighting system, pia hata katika feni ndio unaotumika, lakini feni mara nyingi hatutumii sana, ila feni inatumika katika 2.5, ila official kabisa inakuwa ni kwa ajili ya lighting system, kwa ajili ya kuwashia taa, na ampere fuse yake yani kiwango cha katikati ni 8 ampere, ambayo ndio kiwango cha current. Au CC ni ya 8, inaweza ikawa 6, inaweza ikawa 7, 8, 9 hadi 10, ila current yake inatakiwa iwe 8. Kwa hiyo ushajua kabisa kama waya wangu wa taa ni ufunge waya gani. Kwa hiyo ni 1.5 ambapo current yake kule itakuwa, utaenda kwenye funga kwenye fuse iliyoandikwa C8, ndipo utaenda kuifunga hapo. Na tuende waya mwingine huu wa 2.5. Huu unatumika katika socket zote, socket ya outlet zote, na pamoja na hiyo na FN. Ndio hii current yake fuse itakuwa ni 15. Kwa hiyo MCB ya 15 tutafunga socket zote hapo. Socket nyingine inayofuatia ni ya 4mm. Hii inakuwa mara nyingi katika heater. Heater ndio tunafunga hapa. Kwa hiyo sisi yake hapa ni 20 ampere au 20 current. Kwa hiyo kwenye MCB utakuta imeandikwa kabisa 20 C. Nyingine ni 6mm. Yenyewe inakuwa ni kwa ajili ya 6mm, ni kwa ajili ya heater sasa, ile ya kuchemshia maji. Itafungwa hapo, itafungwa katika current ya 300 ampere. Pia nimesahau kukupa mfano mmoja kwa hii 4mm. Hii 4mm kwa pampu pia unaweza ukafunga, sio heater peke yake, hadi pampu pamoja na mota mbalimbali unaweza ukafunga kwenye nani ampere 20 na waya yako ukatumia wa 4mm. Nyingine hii 10. Sasa 10 na 10 na mpaka 15, mara nyingi 15, ila 16 si adimu sana kupata, ila hazitofautiani sana kimacho. 15 na 16 itofautiana sana. Hii inatumika kama tail wire. Hizi zinatumika kama tail wire. Tail wire ni nini? Ni ule waya unaotoka katika wiring yako ile unaenda moja kwa moja katika mita yako. Sasa umeshafahamu. Kwa hiyo milimita 10 inatumia ampere ya 40 na milimita ya 16 au 15 inatumika katika current ya 60. Sasa 25 ndio ule waya ambayo mara nyingi utakuta unatumika na TANESCO. Sasa katika three phase. Katika three phase, katika single phase. Huu hapa pamoja na huu hapa. Ila huu moja kwa moja ule waya unaotoka katika nguzo ambao unaitwa service line, ndio ndipo unatumia 2.5 na so nini 25, 25 hiyo. Hamna point 25 kamili na 50 ndio unatumika katika service line kutoka katika nguzo ile ya TANESCO kuja katika nyumba yako. Inakuja kukutana na hii 16 au hiyo 10. Current yao nao ikoje? Ni current ya 80 hadi current ya 125. Kwa hiyo 25 na huyo 50. Sasa hii 50 mpaka 90 na 120, sasa hizi ni za, sasa hizi ndio tunaongelea. Mara nyingi utakuta 100. Hizi 70 na 95 ni adimu sana kuzipata. Ila kwa Tanzania inatumikaga 100. Sasa hizi ndio sasa utaanza kuzikuta katika HT mpaka 150. Kwa current yake ya 70 ni 150, current ya 95 utaifunga fuse yake inatumika katika 200. Sasa hizi upande sasa wa kwenye transformer ndivyo zitakazotumika hizi katika transformer hizi, ndipo fuse hizi zitakwenda kutumika. Waya wa 150 fuse yake ni 275. Waya wa 185 fuse yake itakuwa 300. Waya wa 240 utatumika katika fuse ya 350.
Kwa tuangalie kwa ufupi sana, tufanye marudio. Tusema 1.5 itatumika katika ampere ya 8, 2.5 itatumika katika ampere 15, 4 itatumika katika ampere ya 20, 6 itatumika katika ampere 30, 10 itatumika katika ampere ya 40, 16 itatumika katika ampere ya 60, 25 itatumika katika ampere ya 80, 50 itatumika katika ampere ya 125, 70 itatumika katika current ya 150, 95 itatumika katika ampere ya 20, 120 itatumika katika ampere ya 225, na nyingine hapa nimesahau, 150 itatumika katika ampere 275, wakati 185 mm itatumika katika ampere ya 300 na 240 itatumika katika ampere 370 na 350. Sasa hii katika upande wa zile unapopoza umeme unaita nini, achana pa pump substation, kabla ya kufika katika substation ndizo itatumika 200. Kwa leo tuangalie ni kwa nini, tuongee kwa ufupi kwa nini unatumia sana sana nyaya za kopa kuliko aluminium. Jibu ni kwamba hizi nyaya za kopa zina ukinzani mdogo sana kuliko nyaya hizi za aluminium. Yaani resistivity ya aluminium ni kubwa kuliko resistivity ya kopa. Kwamba yani kwamba current akipita katika waya wa kopa hapati changamoto kubwa kama alivyokuwa aluminium. Aluminium current akipita anapata changamoto kubwa. Huyu resistor alikopo katika aluminium ni mkubwa sana, kwa hiyo current yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi katika umeme tunatumia kopa, lakini kwa sababu ya gharama ndio unakuta baadhi wanatumia aluminium, lakini ni vizuri zaidi kutumia kopa, ila kwenye gharama, kwa sababu hizi ni bei ndogo, hizi ni bei kubwa, kwa sababu hizi upatikanaji wake ni gharama, alafu mahitaji yake ni makubwa, kwa hiyo ndio unaona unakuta bei ziko juu. Hizi bei zake ziko chini kidogo, lakini matumizi sio nzuri sana kuliko hizi za kopa. Hizi za kopa zipo vizuri sana, hizi sio sana, sio nzuri sana. Kwa hiyo hii ni Umeme Tech. Kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kama una swali au kama una mada unataka tuiweke tuijadili, weka hapo kwenye comment. Mimi ni Anthony Umeme wa Umeme Tech.